Kimetusikitisha sana, wametuita, tulikuwa majumbani, wenyewe walikuwa na halmashauri hapa, wametuita, tumekuja. Tulivyofika wakaanza kusoma na kueleza maelezo ya vikao ambavyo tumewahi kukaa mara ya kwanza, lakini mwisho wake iliyoleta sintofahamu, wakasema walivyozungumza jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza kwenye halmashauri, wakasema kuna barua imeandikwa, tukasema hiyo barua isomwe. Walivyoleta kuisoma ile barua, ndipo ikaleta sintofahamu kwamba kuna baadhi ya wanakwaya na baadhi ya viongozi wa kwaya wanasimamishwa, sababu hawajaeleza ya kusimamishwa, na wanasema tuanze kujisajili upya, kujiandikisha upya. Na wakati huo huo tulishajiandikisha hapo mwanzo, wanasema sisi hatukujiandikisha kama ambavyo wao wanataka sasa, na wanasema mali zote ambazo ni za kwaya zitukabidhi kwenye halmashauri, na wakati huo huo halmashauri hata mia haijawahi tafuta hata shilingi 100. Na wakati huo huo baadhi ya watu ambao wako kwenye halmashauri tulikuwa tunawaomba ushauri, baadhi ya vitu tununue, hata kwa mfano gari, wakasema hilo gari toka mmeanza, ni kweli tumejikanyaga kwa muda mrefu. Sisi tulinunua hilo gari ni kwa ajili ya huduma, tunapoenda kuhubiri tusipate shida kutafuta usafiri. Na kitu ambacho kilitufanya tununue hiyo gari, kuna safari tulienda tulilala, tukaona huu kwa kweli haitawezekana, ngoja tutafute gari la kwetu. Tumetafuta ndani ya miaka 7, wakati bado tunaendelea kuitafuta hiyo gari. Leo saa hizi wanaiua huduma yetu, wanataka kuwapa watu wengine, na sisi hatukubali.
Mimi naitwa Yona Mwaisango, ni mwalimu wa kwaya kuu. Hili jambo limetusikitisha sana. Kama alivyoeleza wenzangu, nafikiri changamoto kubwa ya mgogoro huu ni gari. Kwanza wao hawakutegemea kama hii kwaya inaweza kununua gari kwa hali halisi walivyo. Hawakutegemea kabisa kwamba hii kwaya inaweza kununua gari. Kwa wameinuka toka tumenunua hii gari ndio mgogoro wa kuvunjwa kwaya umeanza. Lakini sasa maelekezo ya dayosisi kama alivyosema katibu ni tofauti kabisa na maelekezo wanayofanya wao. Dayosisi isema zipungue, kwaya ni nyingi. Lakini kwaya kuu haikutajwa na watoto hawakutajwa, watoto wa Sunday school hawakutajwa na uinjilisti hawakutajwa. Lakini wao wamelenga kuivunja kwaya kuu. Umeona? Sasa kwaya kuu kidayosisi hairuhusiwi. Umeona? Hairuhusiwi kuvunjwa kidayosisi. Sasa wao wametumia nguvu kuvunja, wasema halmashauri imeamua kuvunja hii kwaya kuanzia leo, na walimu na wakatibu wasihusike kufanya kazi yoyote hapa kanisani. Sasa tunawaambia tuonyesheni kosa. Umeona? Tuonyesheni kosa tulilokosea. Haya matusi tuliyotukana mchungaji tuonyesheni. Hawasemi, wasema tunavunja kwa sababu hamtaki kutusikiliza. Tunachosikitika kwamba mkuu wa jimbo tumemwambia amenyamaza kimya, tumempigia simu askofu amenyamaza kimya. Sasa tunachosikitika kwamba huu mpango ni wa nani? Kwa nini kanisa lote limenyamaza kimya kwenye mgogoro mkubwa kama huu? Dhambi tuliyotenda hatuioni. Kwa hiyo ndugu mwandishi, tunaomba tu kwamba popote anaposikia, kama ni mkuu wa jimbo, askofu au waumini wote wa KKKT au mkuu wa kanisa, popote alipo, kama atasikia jambo hili halijakaa sawa. Na sisi mwandishi wa habari, kesho Jumapili tunaingia ibadani tena kuimba. Hatujaiona dhambi tuliyotenda. Tunaingia ibadani kuimba, tunafunga mziki, watufukuze kanisani. Kwa sababu kanisa sio la halmashauri, kanisa ni la Mungu.
Naitwa Julius Mwaikusi, katibu wa Kwaya Kuu Forest. Hata leo wametuita, wanasema tunaomba kwaya kuu inavunjwa rasmi kwa siku ya leo, na uongozi wa kwaya kuu hatutambui, na watu ambao hawatakii kushiriki chochote kwenye kwaya ni Julius Mwaikusi, Yona Mwaisango, Michael Mwangonji na Petro Kiando ambao hawatakiwi wala hawajawaeleza matatizo yao waliokuwepo nayo mpaka wanawasimamisha. Tukasikia tu wanasema mnasimama kwenye kwaya. Sasa ndo tukapata taharuki ya kusema kwa nini wasimame wakati maamuzi yaliyokuwepo yanatolewa yametolewa na kwaya nzima, wala sio watu wanne. Wakashindwa kutupa majibu. Mpaka hivi sasa tumetawanyika, hatuna majibu yoyote ya kusimamishwa na kwaya kuivunja, hatuna majibu yoyote ambayo ametueleza ufasaha. Kwanza mwaka 1980 mpaka hivi sasa ina miaka 45. Sasa tangia imefika hiyo barua ya kutoka dayosisi ambayo ikuainisha kuwa kwaya kuu ivunjwe, ndio tunashangaa wanasema saizi ivunjwe ianze moja. Ndio hapo tunakataa kuwa haiwezi kanza moja kwa sababu hii kwaya ina miaka 45. Na hatuambii sababu ya msingi kuivunja hii kwaya ambayo ina miaka 45. Hatujapata sababu rasmi ambayo inatufanya tuvunje.
Naitwa Enea Kisale Mwaiswaga. Usharika huu kwaya kuu katika kanisa Dayosisi ya Konde, kwaya kuu ndio kwaya kuu mama katika usharika. Lakini kinachotuumiza, kilichochanganya wana kwaya wote kwamba inavunjwa.
Mali zote hizo tumenunua, hata gari hilo kwa watu kuuza mboga, kuuza nyanya, tunachanga 200,000, 300,000 tumenunua. Tunaanzisha KK hapa Mbeya, leo inakuja kuvunjwa miaka 46 katika lipi? Na Yesu asifiwe. Mimi anitunze moyo wangu, nimeumia mno mno mno.
Mimi niseme sifahamu
Sawa sawa.
maana sijaambiwa chochote na mchungaji aliyepo hapo hata saizi.
Sawa sawa.
Baba.
Ah, okay.
Ni kwa sababu wewe sio chombo rasmi cha kanisa, ninasubiri mchungaji, kama kuna shida atanipigia yeye. Siwezi kwenda tu niseme nimesikia sijui kwa mwandishi. Baba. Haya, asante, karibu.